Songoro na Baba Songoro, pole sana.
Habari za muda huu wana kongamano wenzetu. Sisi tuliopo hapa mbele, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, tukiamini kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutengenezea hii nafasi. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 kijana wetu alipotea maeneo ya stesheni, lakini kwa mujibu wa huyo ambaye alikuwa naye mpaka anakamatwa, alisema kwamba alifuatwa ofisini na mapolisi waliotokea kituo cha Chang'ombe. Na niseme jambo letu hili kwa kweli linatusikitisha, linatuumiza, linatunyong'onyesha kama mnavyotuona hapa sasa hivi. Kidogo imefikia muda mrefu, ni miaka 2 na nusu. Kwa hiyo kilichotufanya tuje tupande hili jukwaa ni tuje tupaze sauti yetu kupitia jukwaa hili ambayo tunaamini kabisa tukitoka hapa leo sisi tutakuwa ni wenye kusaidiwa, ili basi kwamba hata kama kijana yule ameikosea serikali au mtu binafsi au vyovyote ilivyo, tulikuwa tunapenda tujue sisi ni baba na mama yake Songoro kwamba imekuwaje, kuna shida gani? Lakini kama ipo tuambiwe sisi wazazi, hata kama amekufa basi at least tujue, tuweze kumwombea hata dua mtoto wetu. Lakini ni kimya kimya kimya, tunaumia. Kwa hiyo tuliona kwa Mheshimiwa Rais wa TLS kuna kitu alichosema kupatiwa majawabu. Sisi tuko katika kusubiria kupatiwa hayo majawabu, lakini tumeona tukija hapa leo, pengine kwa ujio wetu huwa hapa majawabu tutayapata mapema. Ndugu zangu, jambo kama hili linakuwa ni gumu. Mimi nimekaa pale au sisi tumekaa pale, kuna walioongea hapa, mstaafu jaji, kuna mambo wanayoongea, yani unaona ni kama vile anakusemea wewe kabisa. Jamani, maumivu yake ni makali mno mno mno. Kwa hiyo hii tabia kama ni kweli wanatekwa na kupotezwa, hii tuiache, sio ya kibinadamu, sio ya kibinadamu ndugu zangu. Binadamu hapana, tusifikie huko, tusifikie huko, kwa sababu huko tumwachie Mwenyezi Mungu. Even tunakosea, nchi yetu ni ya katiba na sheria na utawala bora, tunaamini kabisa katika hayo. Kwa hiyo tutekeleze hayo ili itakapotokea shida basi muhanga ashikwe, ndugu, tupewe taarifa na mambo yaendelee, tujue ni kitu gani labda amehukumiwa au tuelewe tu. Lakini hii kukaa katika mtihani kama huu zaidi ya miaka 2, ndugu zangu, ni kitu kikubwa sana. Kwa haya machache, nawashukuru kwa kutusikiliza. Tunawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana TLS.
Asante sana na mama, pole sana. Pole sana mama yangu, asante sana. Pole sana. Na imani kupitia jukwaa hili na kama ambavyo nanyi mmeweza kuomba, na kwa kuwa tuko vyombo vya ulinzi na usalama wenye jukumu kuu la kulinda usalama wa raia wa Tanzania wako hapa, na imani itashughulikiwa. Wakati huo vile vile sasa tukijiunga na Sativa, tunaomba kuna magari kadhaa yamewazuia wengine kutoka.